Analo swali lizuri sana kwa kweli, Allah mbariki. Hili swali tuliwahi kulifanyia deba mafichoni, huenda katika hili swali lake tutafika tunafichua zile adilla na dalili ambazo tulikuwa hatujazifichua. Karibu.
Najua kwamba hii namba itakuwa ni ngeni kwako hapo, lakini mwenye namba si ngeni kwako. Kabla ya yote nimependa niweze kujitambulisha kwanza. Mimi ni bwana mkubwa wako Saidi 17 namba 22. Kwa jina lingine mlikuwa mkizoea kuniita Saidi Mabajia, alibitri wa division ya Kade, mwalimu wa Kadiria, golikipa wa Amebu. Naam. Nimependa niweze kukuhoji swali ili tupate faida, kwa maana ilmu ni bahari, na alhamdulillah nyinyi mlijaliwa kuendeleza elimu hii na inabidi sisi pale ambapo tunaona panatushinda tuwatafute nyinyi ambao mmejaliwa. Swali langu ni hili: mwanadada kaolewa, baada ya kuolewa kaolewa na ujauzito. Baada ya kuolewa na ujauzito, kenda kaishi na mwanaume mpaka sasa wanaishi na huyo mwanaume, na mpaka sasa madai anadai kwamba mtoto yule ni wa ule mwanaume. Sasa swali linakuja, je, kuna ndoa hapo ama hukumu yake ni ipi? Naam, nitashukuru sana nikipata faida kutokea kwako. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Alafu jambo la pili, ujauzito ule sio wa mwanaume ambaye kamoa. Ujauzito huo ni wa mwanaume ambao walikuwa na mahusiano kimapenzi, waliokuwa na mahusiano kimapenzi hapo awali. Sasa alipoolewa, aliolewa na ule ujauzito na wakaweza kuuficha ili mwanaume yuyu ambaye aliyemuoa asijui lolote. Naomba ili niweze kupata hukumu ya mwanamke huo na mwanaume, je, itakuweje? Kuna hadithi ambayo mimi nilipokea inasema kwamba amelaaniwa mwanamke ambaye atakaye mkabidhi mwanaume mtoto ambaye si wa kwake. Hiyo hadithi niliipokea na naam. Sasa ningeliomba tu uweze kunipa kwa dalili zingine ili niweze kupata faida vizuri, kwa maana kesho kesho kutwa swali kama hili likinijia, nijue na mimi namna gani nitaweza kulijibu na dalili gani ambazo nitaweza kuzitoa. Naam, hilo ndilo ambalo nilikuwa napenda kuweza kuulizia. Naam.
Hili swali kama mlivyosikia ni swali muhimu sana, na kwenye jamii limezagaa, ndoa za mimba zimekithiri. Ni kwamba haijuzu kumwoa mwanamke mwenye mimba, na ndoa hiyo inabidi ivunjwe itakapopatikana, kwa sababu zipo dalili zinaharamisha hilo kwenye Qur'ani na Sunna. Pia kuna madhara ya kuchanga nasabu na ukoo. Pia kuna madhara ya kumrithisha asiyekuwa na haki ya kurithi. Hayo ni madhara ambayo nimeyataja, na ukitulia utapata madhara mengi sana. Sawa. Ama dalili za kuharamisha kumwoa mwanamke na mimba inatosha, inatosha. Hatujawahi kusikia swahaba alioa mwanamke na mimba au mwanamke wa kiswahabia aliolewa na mimba. Hatujawahi kupata hilo, na tutakunukulia baadhi ya mambo ambayo watu wamedhani kwamba yameruhusu hilo. Inajulikana kama wakati wa maswahaba palikuwa zina, japokuwa ilikuwa ni ndogo, lakini ilikuwepo, na watu walipigwa mawe, wamezini, wameshaolewa, wameshaoa, na watu walipigwa fimbo, wamezini, hawajaoa, hawajaolewa, na watu walikuwa wanasubiriana mpaka mimba izaliwe ndio wanaoana. Kwa hiyo hali ibaki vile vile jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kwenye Qur'ani Allah ameharamisha kumuoa mwanamke mwenye mimba, akasema Kwenye Suratu Talaq, wa ulatu lahmal ajaluhunna an yadana hamlahun, wanawake wenye mimba waikae muda, ajali yao ni mpaka wazae. Suratu Talaq aya ya 4, na Suratu Talaq ni sura ya 65. Kwa hiyo kwenye Qur'ani Allah tabaraka wataala anasema wanawake wenye mimba eda yao ni hadi wazae. Baadhi ya watu wanaweza kusema hawa ni ule mwanamke ambaye ashaolewa ndio ataikaa eda, siolewi na mtu mwingine mpaka azae. Sawa, ameshaolewa. Hivi kweli ambaye ameshaolewa asiolewi tena mpaka azae? Ni kwa nini ambaye hajaolewa aolewe ameshazaa? Kwa nini mmefarikisha watu? Bali ambaye ule mwenye ashaolewa ndio alikuwa anastahili arahisishiwe. Ule ashaolewa yuko na mimba ameachika, au mume wake amekufa, alikuwa anastahili arahisishiwe aolewe na mimba yake, kwa sababu hapata kuwa kuchangana kwa ukoo. Tumeshajua kama huyu mtoto ni wa mume wake wa kwanza, kwa hiyo tumwachie aolewe, lakini sheria ikamkataza. Vipi huyu mzinifu ambaye yuko na mimba hajajulikana nani baba wa huyu mtoto, hajajulikana ni kimburu gani aliyemfichamia, aliyemvizia akampa hii mimba. Kumbe huyu ndio anakuwa stahili asiolewe kabisa mpaka ijulikane ni nani ambaye kambebesha hii mimba azae, habari zake za kubeba mimba zijulikane. Na mtu kama akikataa hiyo dalili yetu ya kiakili, basi tunaomba hadithi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake hii aya ametaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ajal kulli hamilin an tadaa ma fi batniha, ajali ya kila mwenye mimba, yani awe ni mwenye kuolewa ambaye hajaolewa, ni mpaka azae. Hadithi iko wazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka mambo wazi, asiolewe mwanamke na mimba. Vipi watu wanajihusisha na jambo hilo? Hiyo ni dalili. Na tunaona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakati wa maswahaba kuna ndoa zimevunjika za mimba. Kuna qadha ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar aliwahi kukata kesi ya mimba, ndoa ya mimba. Hichi kisa cha Umar baadhi yao wanakinukulu vibaya, wanafupiza baadhi ya maneno mpaka ikaonekana kwamba inajuzu kuolewa mwanamke na mimba. Lakini ukikifuata hichi kitabu kwenye vitabu vya asli, hichi kisa ukikifuata kwenye vitabu vya asli, utaona ni kisa kinaharamisha mwanamke kuolewa na mimba, hata ukidai kwamba ni ya kwako. Nani alikwambia ni ya kwako kwanza? Sikiliza hichi kisa cha Umar radhiallahu anhu. Fajara alghulamu biljariya fadhahara biha hamlun fasuilat fa'tarafat farufia dhalika ila Umar ibn al-Khattab fa'tarafa. Kijana aliwahi kumzini mwanamke. Alipomzini mwanamke, mimba ikaonekana wameshaolewa. Mimba ikaonekana wameshaoana. Kisa kisi kilivyo, afwan, kijana alimzini mwanamke, yule mwanamke akiwa na mimba, wakarufaishwa kwa Umar. Umar akawauliza akasema, naam, tumezini. Fahaddahuma, Umar akawapiga fimbo. Hatta wadaat, akasubiria mwanamke azae, subiria mwanamke azae. Thumma harisu an yatazawaja kullu minhum al-akhar, kisha Umar akachungilia waoane, akafanya juhudi waoane. Na katika upokezi wa harada ala an yajmaa bainahuma fa aba al-ghulam, Umar akamwambia basi hivi umeshamzalisha mtoto nje ya ndoa, ameshazaa, oaneni. Baadhi ya watu wanapokea kisa vibaya, wanapokea kama Umar alimwozesha huyu kijana yuko na mimba, lakini sahihi alingoja mpaka azae. Ukitafuta haya maneno na hichi kisa kwa uzuri, tazama kwenye kitabu Dirasati Naqdiya fi almarwiyati fi shakhsiyati Umar, juzu ya pili, karatasi ya 942. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu alingoja wazae Ndipo akawaambia waoane. Ingelikuwa kwamba inajuzu kumuoa mwanamke na mimba, basi ingekuwa ni wepesi, angewaozesha msitiriane. Bali Mtume swalla salam alifanya hivyo. Mtume alifanya hivyo katika upokezi wa Said ibn Musayyab, anna rajulan yuqalu lahu Nadra ibn Akthum tazawaja imra'atan falamma ghashiyaha wajadaha hubla. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nadra bin Akthum, sahaba, alimuoa mwanamke akamkutana ni ana mimba, ni mwana mimba. Alimuoa mwanamke akakutana ni mwana mimba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu ule mwanamke wampige fimbo 100, wafarraqa bainahuma, akavunja ile ndoa, akavunja ile ndoa. Hiyo ni hadithi ukitazama kwenye vitabu tofauti, kwenye Muhallal ibn Hazm utaipata, kwenye Al-Mughni ibn Qudama utapata. Nyingine, ana rajulan tazawaja imra'a fazana biha qabla an yadkhula biha farufia ila Ali fafarraqa bainahuma. Jamaa mmoja alimuoa mwanamke amesha mzini, ilipofika habari kwa Ali akavunja ile ndoa kwa kuogopa pasiwepo mimba. Ndio maana ulama wakasema haijuzu kumuoa mwanamke mzinifu mpaka ikae eda kwanza ya mwezi, tujue kwamba iko na hedhi, hana mimba. Tafuta hayo maneno kwenye Ash-Shafi fi Sharh Musnad Ash-Shafi kwenye juzuu ya 4 karatasi ya 483. Kwa hiyo kumuoa mwanamke mwana mimba haifai. Usidai kama eti ni mimba yako, kwa sababu sheria ikukupa hiyo mimba. Alwaladu lilfirash walilahiri alhajar, mtoto ni wa kitanda ama mzinifu mwanaume apewe kijiwe, wabifihi alathlabe, na kwenye mdomo wake awekwe kabisa na maudongo, amezeshwe maudongo. Haijuzu kumwoa mwanamke mwenye mimba. Kwa hiyo hiyo mimba au hiyo ndoa inavunjwa, inafungwa upya mwanamke akishazaa. Pako madhara makubwa umeshataja wewe mwenyewe. Katika madhara kumwoa mwanamke mwenye mimba, ukoo unachangana, mnachanga ukoo, mnachanga ukoo, mnampa ambaye asiyestahiki mtoto. Sikiliza kama huyo mgogoro katika hiyo ndoa. Mwanaume anakataa mtoto sio kwake, aliyeoa huyo mume, na labda wa karibu nasema mtoto sio kwake, lakini mwanamke anasema kwamba ni wa kwake, ni wa mume wake. Lakini baadhi yao wanasema kwamba ni mtoto wa aliyekuwa na mahusiano nao kabla naye kabla hajaolewa. Tayari mshachanga ukoo, na dini imekataa kwenye dalili nyingi vikali sana kuchanga ukoo, na ulama wote wamekubaliana kama kuchanga ukoo haramu. Kama ingelikuwa hakuna dalili zingine isipokuwa hii shubuha ya kuchanga ukoo, ilikuwa inatosha kuharamisha ndoa ya mimba. Mtu akasema leo pako DNA, watu wanaweza kupima damu akajulikana. Hiyo DNA yenyewe na hiyo damu yenyewe haina uhakika. Kuna wakati napiga pancha, kuna wakati napiga pancha. Na dalili nyingine au madhara nyingine kuharamisha ndoa hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lilfirash walilahiri alhajar, mtoto ni wa kitanda au mzinifu wa kiume, yani mtoto ni wa mama, mtoto nje ya ndoa ni wa mama, mzinifu wa kiume wampe kijiwe, wampe kijiwe. Uislamu umehukumu mtoto wa zina hana urithi. Sasa nyinyi mkisharuhusu ndoa ya zina, ndoa ya mimba, afwan, mkiruhusu ndoa ya mimba, sasa anapata urithi vipi huyo mtoto ambaye Uislamu umemhukumia kama hana urithi wa baba? Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari kwenye juzu ya 12, juzu ya 12 karatasi ya 34 alileta hadithi hasan nzuri. Alikuja jamaa mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fulanan ibni ahartu bi ummihi fil jahiliya. Kuja kwa Mtume sasa akamwambia Mtume, kuna fulani katika maswahaba wako ni mtoto wangu, nimemzini mama yake ujingani kabla ya Uislamu. Sikia kisi Mtume alivyomjibu, alimwambia naam, basi ni mtoto wako, haina neno, maadamu ushamuoa. Mtume anamwambia dhahaba alislamu bi amri aljahiliya alwaladu lilfirash wa lilahiri alhajar. Uislamu umevuta mambo ya ujingani, mambo ya ukafiri Uislamu umevuta.
Mtoto ni wa mwanamke, ama wewe baba huna mtoto. Sasa ikiwa kwamba tutaruhusu ndoa ya mimba, auoni kama tutarushiwa dongo za macho kila siku? Mtoto ataenda kuzini na mwanamke, akimwambia kuna mimba tuoane, tufunge ndoa, mbio sijui. Mtoto anamrithisha, mtoto anamnasibisha kwake, inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo haijuzu ndoa ya mimba. Ndoa yoyote ya mimba inavunjwa, inarudi wa upya. Usiseme tunamstiri, hakuna kustiriana. Kwa nini wakujistiri walipozini? Kwa nini wameacha hawakuacha kuzini? Ama hadithi ambayo umetaja kwamba imekufikia isemayo ayyuma imra'atin adkhalat ala qaumin ma laysa minhum, ayyuma imra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allahi fi shay, mwanamke yoyote ataletea watu mtoto ambaye si wa kwao. Mwanamke umeolewa na mimba yako hiyo, unajua kwamba hii mimba ni ya fulani, unamtupia mme wako, umeshaolewa au hujaolewa. Zile tabia za baadhi ya wanawake wanaleta watoto ambao sio waume zao. Basi mwanamke kama huyo ajue kwamba kwa Allah si lolote. Walan yudkhilaha Allahu jannata, mwanamke yote anafanya hichi kitendo ajue Allah hatomuingiza kwenye pepo yake. Umeolewa ukaja na mtoto wa watu tumboni, ukadai kama ni wa wale, ukaficha kile ambacho kwenye kitumbo lako. Allah amekataza hilo kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Baqara, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Ni makosa kuficha kile ambacho kwenye tumbo yako. Mwanamke umeolewa unaleta mtoto ambaye si mtoto wa hiyo familia, unadai kama ni wa mzee. Sasa wale wazee wameoa tule tu tunamke tudogo tudogo tule tukuku twa mtoi, kanaona mzee ameshachoka, kanapita nje, kanaleta mtoto, kanadai kama ni mtoto wa mzee. Allah hatamuingiza peponi mwanamke huyo. Wa ayyuma rajulin jahada waladahu wa huwa yanzuru ilayhi ihtajaba Allahu min, na mwanaume yeyote atamkataa mtoto ambaye anamtazama, yani unamkataa mtoto wa mke wako, unasema si wa kwangu kwa sababu natuhuma na mke wangu, au mtoto huyu hafanani na watoto wangu, ukamkataa. Siku ya Kiyama Allah ataweka pazia, hutamuona. Wafadahahu ala ruusi alawwalin wal akhirin, na Allah atakufedhehesha we mwanaume uliofanya hivyo kwenye vichwa vya wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hiyo hadithi inavunja sehemu zote mbili. Inamkatalia mwanamke ajitahidi asilete mtoto asiyekuwa mtoto wa mume wake, na pia inamkatalia mwanaume asikatae mtoto ambaye amezaliwa kwenye kitanda chake. Lakini hadithi ni dhaifu. Pako jamaa mmoja anaitwa Abdullah ibn Yunus, ni majhul, na Imamu al-Mundhiri akasema hadithi sahih, na Imamu al-Albani akaidhoofisha. Kwa hiyo hadithi sahih, lakini ni haramu kumleta mtoto ambaye si wa mume wako. Ukiwa alitereza mwanamke, mbainishe mume wako, nimetereza, utanisamehe. Kama atakusamehe kusamehe, kama hakusamehe basi hapo mmeshaoana. Umetereza uko kwenye ndoa ukabeba mimba, mwambie mume wako, nimetereza, huyu mtoto anaonekana si wa kwako, unaweza kunisamehe. Msamehe, anaanza atamrithi huyo mzee. Mfichieni siri. Mficheni siri wewe na mume wako. Na ikiwa kama ni kabla hamjaoana, basi mwambie ndoa ivunjwe. Kwa hiyo ni haramu mwanamke kuleta mtoto ambaye si wa kwake. Na pia ni haramu kwa mzee akiona mtoto katika watoto wake hafanani na yeye, au mke wake anatuhumiwa na kajamaa fulani kakimburu, asimkatai. Anza kafanya baraza na mke wake, mke wake akimwambia naam, nisamehe, ni si wa kwako, basi ana khiari ya kumsamehe au ya kuachana naye. Na ikiwa kwamba hata mwambie ukweli, basi itakidi kama ni mtoto wake. Kwa kifupi, usimsamehe. Mimi ushauri wangu, usimsamehe mke ambaye ataleta mtoto ambaye sio kwako, usimsamehe mpaka atubie tauba ya ukweli, kwa sababu ni mzinifu, haijuzu kuoa mzinifu. Tauba ya ukweli, mpaka Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah amezidisha kipimo akasema, na tauba ya mzinifu akasema uhakikishe huyo mke wako huyo, baadaye akishakwambia ametubia, amejuta na aisha kuletea katoto ka nje, katoto kanafanana na Wachina na Waarabu na nyinyi wa Afrika, basi katoto kanafanana na wazungu na nyinyi Wabembe, basi fanya hivi. Eti Imamu Ahmad anasema kusema uhakikishe kama ametubia kweli huyo mzinifu mwanamke, mtumie ka kijana kangine kabogar kampige mistari, akikakubalia muongo tapeli huyo hajatubu, mpe talaka ya rambirambi, na akikatalia basi atakuwa ametubia, msamehe. Wallahu a'lam.